Bwana asifiwe. Wakati mzuri wa kusikia neno, hivyo nitaomba ukae mkao mzuri wa kusikia neno, asiwepo wa kulala. Tukae macho ili kwamba tusikie maneno ya Mungu ambayo mhubiri ameandaa kwa ajili yetu. Karibu na Mungu akuongoze. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sawa, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi nyingine nzuri ambayo ametupea. Ondoka kule nyuma. Tumekisha kamera ya kwanza na ya pili tu. Akasema hizo zingine achana nazo, kaa tu kwenye Biblia. Ndio zitajiongoza zenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, umekuwa ni wakati mwingine mzuri ambao siku ya leo kidogo imekuwa ni siku ya iliyo na mambo mengi, lakini yote katika yote tutaendelea na Bwana na tutaendelea kuliadhimisha neno na jina lake. Siku ya leo nina uhakika somo ambalo tulikuwa nalo tulizungumzia kwa habari ya kuvaa silaha zote za Mungu, na katika kuzungumzia somo hilo tuliweza kupata neema ya kuzitaja zote silaha sita, na tukasema katika silaha zote hizo kuna silaha ambazo zipo kwa ajili ya kukutambulisha, kuna silaha ambazo zipo kwa ajili ya kukulinda, na kuna silaha ambazo zipo ili kutusaidia sisi kuweza kushambulia ama kuweza kwenda sasa kutekeleza yale majukumu ambayo Mungu atakuwa ametupea katika maisha haya. Na leo nataka tu nitengeneze utangulizi ya sehemu ya pili ya somo hili ambayo itakayosema vita ya kiroho. Ninaendelea na pale pale, sikutaka kwanza kukuonesha vita kabla sijakuonesha silaha ambazo unatakiwa kuwa nazo ili kushindana vita hiyo. Na siku zote uwe makini sana linapokuja swala la kupambana vita, lazima uelewe kwamba unatakiwa kuwa umejisatiti kwa aina zote zile za silaha ili kuweza kuwa salama. Naomba nisomee tena ile Efeso sura yake ya 6 na mstari wake wa 10. Nisomee kitabu cha Waefeso sura yake ni ya 6 mstari wa 10. Nataka tujikumbushe kwenye hicho kitabu ili tuje kwenye pointi zetu ambazo tutakwenda kuziona siku ya leo kwa habari ya vita ya kiroho.
6:10 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Ndio.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni Na kuvaa diria ya haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Ishia hapo. Bwana Yesu ahimidiwe sana.
Amen.
Paulo anaendelea kuwaelekeza hawa watu wa Efeso, na anachowaambia ni maandalizi dhidi ya vita ambayo watakayoipitia wao kama vile wacha Mungu ambao waliamua kumpokea Yesu katika mji huo wa Efeso. Na anawaambia hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, ili mupate kuzipinga ama kuzishinda ila za shetani. Anasema maana kushindana kwetu sisi, anapokuambia kushindana kwetu sisi, anakuonesha kwamba kuna vita ambayo moja kwa moja utakayoipigana. Na hii vita anasema siyo ya damu wala nyama, bali vita yetu ni ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili kubwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo leo nataka nikujengee msingi wa vita ya kiroho. Na kama ambavyo nilianza kukuambia kwamba vita ya kiroho sio hadisi, ni halisi. Ni vita ambayo inaendelea, ni vita ambayo majeshi yanakuwa yanapambana kila siku. Lengo na kusudi, wanataka upande mmoja uweze kuwa upande wa washindi. Leo nitakupa pointi mbili ambazo nataka uzitafakari. Kwanza kabisa tuanze kuona hii vita ya kiroho ni nini. Hii vita ya kiroho ambayo Paulo anajaribu kuwaeleza Waefeso. Hii vita inakwenda wapi? Ni vita inapambanwa kwa namna gani? Ni vita yani inaonekanaje tu? Kwa mfano, nitajuaje kama nipo katika vita ya kiroho? Sababu mojawapo ya Wakristo wengi kutekwa mateka na kuangushwa na ibilisi ni kwa sababu hata wanapokuwa wanashambuliwa na adui hawajui kwamba wanashambuliwa, na ndio maana ni rahisi sana kumkuta Mkristo yupo kabisa na maisha ya kurizika hata kama anapitia changamoto. Ieleweke ya kwamba Mungu hajapenda kutuumiza siku yoyote, ila Mungu anapenda sisi tuweze kuishi katika ile namna ambayo yeye mwenyewe alikusudia tangu misingi ya ulimwengu. Vita ya kiroho ni vita yoyote ambayo inaibuka katika ulimwengu usioonekana, ambayo ina malengo ya kukutaka wewe uweze kutumikia ufalme mojawapo, aidha wa Mungu ama wa Shetani. Vita ya kiroho ni mapambano ama ni vita inayoinuka katika ulimwengu usioonekana, lakini vita hiyo ina lengo ya kukufanya wewe uwe mtumishi wa mojawapo ya ufalme, au ufalme wa giza ama ufalme wa nuru. Ndio maana vita ya kiroho ni vita ambayo kama vile watoto wa Mungu tunatakiwa tuwe nayo makini sana, kwa sababu mapambano hayo Ndiyo ambayo yatakayothibitisha maisha yako. Maisha ya kushindwa kwa wengi ni matokeo ya wao kushindwa katika vita isiyoonekana. Maisha ya anguko ya Wakristo wengi ni matokeo ya hawa watu kushindwa katika vita hiyo. Tangu zamani hapakuwepo na vita yoyote, kwa sababu alikuwepo Mungu mmoja aliyekuwa anaabudiwa, aliyekuwa anaheshimiwa, na ambao kila mtu na kila kiumbe kilikuwa kinatii kanuni na taratibu yake. Na ilipotokea Shetani akajiinua, na alipojiinua alianza kushughulika na jambo moja kubwa, sheria ya Mungu. Kwa hiyo vita ya kiroho ni vita ya sheria, yaani ni vita ambayo Shetani yupo vitani kumtaka mwanadamu asitii kanuni na taratibu za kimungu. Lazima tuelewe ya kwamba Mungu ameweka taratibu zake, na hata mbinguni alikuwa ameweka kanuni ya ibada zote, heshima zote zifanyike kwake. Akatokea kiumbe aliyeumbwa ambaye naye alitaka usawa, alitaka heshima hiyo hiyo. Kufuru ikatokea hapo. Na baada ya kufuru kutokea, huyu kiumbe hakutaka kusema kwamba yeye anaweza akasubmit mbele ya ufalme wa Mungu. Akainuka na jeshi lake. Alipoinuka na jeshi lake, jambo moja ambalo walianza kulipiga vita sana ni sheria ya Mungu. Kwa hiyo vita ya kiroho ni vita ya sheria. Ukiona kwenye maisha yako umeanza kuwa na mashaka sana na neno la Mungu, uko kwenye hatari kubwa. Ukiona kwenye maisha yako neno la Mungu unaanza kuliona kama vile kitu fulani cha kawaida, upo kwenye hatari. Mwanadamu aanze kuanguka, mwanadamu anaanza kuacha sheria kwanza. Bwana Yesu amesifiwe sana. Kwa hiyo nataka uone ya kwamba sisi tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kwa ajili ya kushika na kutii amri zake. Yohana anasema hivi, mkinipenda mtazitii amri zangu. Hebu nisome hapo. 14:15 Yohana. Tupo kwa ajili ya kuzitii amri za Mungu. Na shetani anapotaka kuleta vita kwetu, haanzi kwanza kutupiga sisi, anaanza kuipiga amri ya Mungu ambayo Mungu alitaka sisi tuweze kuishi kwa hiyo. Karibu.
Anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
ndio, Ndio hapo. Kama ninyi mkinipenda, jambo mtakalolifanya ni kuzishika amri zangu. Mkinipenda mtayashika maagizo yangu. Mkinipenda mtayashika maneno yangu. Moja kati ya jambo ambalo shetani alikataa ni kuyashika maneno ya Mungu. Kwa hiyo tupo kwenye vita ya kuyashika maneno ya Mungu. Ndio maana leo ni rahisi sana mtu kuliacha neno la Mungu na kuleta mitizamo yake kwenye mambo ambayo yanahusiana na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo shetani yupo mbioni, shetani yuko vitani ili kujaribu kututoa sisi huku kwenye sheria ya Mungu. Lazima ieleweke, dhambi ni uasi, na huu uasi ni uasi wa sheria. Kwa hiyo shetani haanzi kwanza kutupiga.
Sisi moja kwa moja anaanza kupiga taratibu ambazo Mungu ametuwekea kama vile watoto wa Mungu, kwa sababu anajua akipata uwezo wa kubadilisha ufahamu wako kuwa na mashaka na neno la Mungu ama kuacha kabisa kulitafakari neno la Mungu, atakuweza. Hatuwezi tukaweza kuishinda vita ya kiroho kama hatutakuwa na sheria za Mungu ndani ya maisha yetu. Watu wengi hujikuta wanaanguka, wanakosa tu, wanasema tu wewe shetani amenikuta. Hapana, kuna mahali ambapo kuna udhaifu wa utii wa haya maneno ya Mungu, au yashiki vizuri kama inavyotakiwa. Hebu tuende Edeni, uende uone namna gani ambavyo sheria ilivyovunjwa na ikapelekea mwanadamu kuwa jinsi alivyo. Siku zote lazima uelewe ya kwamba shetani ana vita kubwa sana na kanuni ambazo Mungu anazitoa. Shetani ana vita kubwa sana na maneno ya Mungu, ndiyo ambayo anataka yasiheshimiwe. Mwanzo sura ya 3 nisomee mstari wa 2.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Ndio. Shuka.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Ishia hapo kwanza. Nataka uone ya kwamba Adamu na Eva wameshaambiwa kwenye sura ya pili kwamba siku mtakula hakika ninyi mtakufa. Hiyo ni sheria ya Mungu, huo ni muhuri wa Mungu. Kama anavyokuambia kwamba ukitenda dhambi fulani hakika nitakuhukumu, hakika nitakupa adhabu. Shetani anakuja anasema eti Mungu anasema siku mtakula mtakufa. Eti yeye Mungu amesema tu kwamba tutakufa tukishakula. Anasema hapana, huyu Mungu anajua siku mtakula mtafumbuliwa macho, mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kinachopiganishwa hapo sio Adamu na Eva. Kinachopiganishwa hapo ni sheria ambayo Adamu na Eva walipewa. Kwa hiyo vita ya kiroho haianzi kuwa kwanza halisi kwenye maisha yetu. Inaanza kwanza kwenye neno la aliyetuwekea sheria. Shetani siku zote yuko mbioni kutafuta namna atawatoa watoto wa Mungu wasilishiki na wasiliishi neno la Mungu. Ndio maana ni rahisi sana kukuta makundi mengi ya kiroho, lakini rahisi sana kukuta wengi wameachana hata na sheria ya Mungu yenyewe. Na hii ni kwa sababu mashambulizi wanayoyapata katika ulimwengu usioonekana yanawapelekea wachukulie sheria na taratibu za Mungu kuwa kama vile kitu cha kawaida. Kwa hiyo nataka uone kipengele cha kwanza cha hii vita ya kiroho ambayo inakutaka utumikie ufalme mojawapo. Kwanza kabisa ita-attack sheria ambayo umepewa, ita-attack kanuni ambazo umeelekezwa kama vile mtoto wa Mungu ili uweze kuishi kwa hizo. Kwa hiyo angalia sana neno la Mungu linakuelekeza nini. Mungu anasema nini kwenye maisha yako. Alimadamu utaanza kuacha maagizo ya Mungu kwenye maisha yako na kuanza kufuata akili zako, amini usiamini, utakuja kujikuta, utakuja sasa kujisababishia madhara makubwa sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo baada ya hii sheria kupigwa vita sana, jambo la pili, hii vita hii inashuka sasa kwenye mwili wa mwanadamu. Kama ilivyoandikwa kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, vivyo hivyo imeandikwa, pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipokuwa na maji.
Yaani pepo huyu anajua kabisa naye ana uhalali kwenye mwili wa mtu. Kwa hiyo unaposema ya kwamba mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, kumbuka pia mwili huo huo unaweza ukawa hekalu la roho wachafu ambao ni pepo. Fungulie Wakorinto 6:19 na unisomee pia Mathayo 12:43. Korinto 6:19. Kwanza. Ndio.
Nasema hawamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Shoke?
Hapa tu. Nisomee kule kwingine kwa Mathayo
Mathayo
12:43.
43 anasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
Ndio.
Halafu husema, nitarudi nyumbani mwangu nilikotoka.
Ishi hapo. Bwana asifiwe sana. Neno hekalu lina maana ya nyumba. Hekalu lina maana ya nyumba ama mahali pa ibada, ndipo hekaluni. Alafu kwenye Kiswahili hiki anasema kwamba pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali ambapo hapana maji. Kisha anasema nitarudi lini katika nyumba yangu. Nataka uone ya kwamba vita hii ikitoka kwenye sheria inahitaji sasa kutekelezwa. Yaani kama utaweza kupiga vita sheria ya shetani ambayo anaweza kaleta kwenye maisha yako, utakuwa moja kwa moja umemuaccess Roho Mtakatifu akae ndani mwako, kwa sababu hakuna Roho Mtakatifu ambaye ataendelea kukutumia mtu ambaye umezipiga chini sheria za Mungu. Kwa hiyo alimadamu umekuwa ni mtoto wa Mungu, elewa ya kwamba mwili wako upo kwenye hatari. Ndio maana wataalamu wanasema adui wa kwanza wa mtu ni mwili wake mwenyewe. Huo mwili, ufalme wa Mungu unataka kutumikisha. Mwili huo huo ufalme wa giza unataka kutumikisha. Kwa hiyo natamani uelewe ya kwamba tuko kwenye vita, vita ya kiroho. Baada ya kuigusa sheria ya Mungu, pia inakuja kuanza sasa kuugusa mwili wako. Kwa hiyo inatakiwa kama vile mtoto wa Mungu, tunza sana mwili wako, kwa sababu kama ukijiachia, kama ukijiweka huru katika baadhi ya mambo, na kuhakikishia utajikuta umekuwa chombo kizuri sana cha shetani. Ndio maana maandiko yanasema kwamba hapo zamani sisi tulikuwa tunamtumikia sana shetani mpaka tukamzalia matunda. Yaani shetani anapokutoa kwenye kuishika sheria ya Mungu, anachokitaka baadaye ni wewe uwe mtumwa sasa. Yaani mwili wako autumie ili kuzalia ufalme wake faida. Bwana ameinuliwe sana. Yote haya lazima tuwe makini kama vile watoto wa Mungu. Miili yetu tunaitumieje? Kwa sababu hatupiganaji vita tu ya kiroho huko ambayo haina matokeo kwenye mwili. Hili ndio jambo ambalo watu wengi hawaelewi wanaopiganaga rohoni. Mimi napigana tu rohoni. Unapigana rohoni wapi? Kwa sababu rohoni ni kwenye sheria, na ukifeli sheria tu utaona matokeo yake mwilini. Ndio pale ambapo sasa unaona mtu anaishi maisha ya dhambi, ila yeye vita yake ni ya rohoni. Huko rohoni ni wapi? Kwa sababu umeshaasi sheria, na kama umeshaasi sheria, matokeo yake ndio maana tunakuona unakuwa mtu ambaye unaishi sasa kinyume na Mungu. Kwa tuwe makini sana na tunavyoitumia miili yetu. Tuwe makini sana na tunavyoenenda katika maisha yetu, kwa sababu mwisho wa siku miili yetu ipo katikati ya hatari kubwa. Kuna watu wanaaminishwa vita fulani ambayo haina hata kichwa na miguu. Huko rohoni wewe ni wapi? Tukimaliza kutoka kwenye sheria, shetani Anautaka mwili wako sasa utumie. Mungu pia anataka mwili wako aweze kuutumia. Kwa anasema kwamba yaani hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu ama ni makazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mnaposhika sheria muelewe ya kwamba mmefanyika moja kwa moja kuwa hekalu ambapo Roho wa Mungu hupata kivuli. Upande wa pili, ukifungua mlango ili pepo wachafu waingie, mwili wako unafanyika moja kwa moja kuwa hekalu la pepo wachafu. Nataka tu nikupe utangulizi wa vita ya kiroho, namna ambavyo inafanya kazi. Ni moja kati ya vita hatari sana, lakini ambayo watu wengi hawajui namna gani inavyofanya kazi. Bwana asifiwe sana. Watu wengi hawajui namna gani inavyofanya kazi. Na siku zote kama vile watoto wa Mungu, neno la Mungu linatutaka tumuelewe sana adui tunayeshindana naye. Mara kadhaa nimewahi kuambia, Shetani sio kiumbe cha kawaida kama tunavyokichukuliaga. Ezekieli anatuambia hivi kwamba ulikuwepo katika Edeni, bustani ya Mungu, ukatembea katika mawe ya samani, ukatembea katika milima, mawe ya moto, samani, yakuti na vitu vyote vya samani vilikuwa juu yako. Ewe kerubi ufunikaye. Wewe kiumbe ambaye anaitwa kerubi afunikaye. Sikia, katika vyeo vitatu vya malaika wakubwa, maserafi na makerubi, ni vyeo vya juu sana vya malaika ambao wanahudumu huko mbinguni. Sasa wewe kiumbe ni kerubi ambaye aliamua kuasi, alafu wewe unamchukulia kwamba ni wa nguvu ndogo. Ndio maana Wakristo wengi tunajikuta tunaanguka katika mitego ya huyu jamaa, ni kwa sababu hatuelewi uwezo alionao. Kwa hiyo nimetaka kukuonesha haya mambo mawili kwanza. Ione kwanza sheria ya Mungu, lakini pia uone mwili wako. Kabla sijakwambia silaha anazozitumia shetani na kufafanua, ninataka kwanza uone haya mambo mawili. Mungu anaweka sheria ili si tuzifuate. Shetani anakuja anaenda opposite ama anaenda kinyume na sheria ya Mungu. Lengo anataka kutugombanisha na Mungu. Lengo anataka kutufarakanisha na Mungu, kwa sababu huwezi ukawa vizuri na Mungu kama uzishiki sheria za Mungu. Bwana amesifiwe sana. Huwezi ukawa vizuri na Mungu kama umeamua kuachana na sheria za Mungu. Watu wote waliotembea vizuri na Mungu, wakaona neema ya Mungu, wakaona mkono wa Mungu, ni watu ambao walinyenyekea chini ya mkono wa Mungu, walinyenyekea chini ya maagizo ya Mungu. Leo hii kanisa na Wakristo, moja kati ya jambo ambalo shetani anainuka sana na kutupiga vita nalo ni sheria za Mungu. Ndio maana hata zinapotolewa unakuta mtu anapata ujasiri. Neno la Mungu linapohubiriwa anasema alikuwa ananisema mie. Neno la Mungu linahubiriwa lakini anasema alikuwa ananisema mie. Yaani maneno ya Mungu, shetani vita ambayo anatupiga nayo hayafanyiki tena kuwa maneno ya Mungu, yanakuwa ni maneno ya watumishi. Bwana amesifiwe sana. Hiyo ni vita ambayo shetani anazidi kuiweka makali kila siku kila siku, kwa sababu anapolifanya neno la Mungu kuwa neno la mtumishi, anakufanya wewe unayemsikiliza mtumishi usimuone Mungu katika mtumishi, bali umuone mtumishi katika maneno ya mtumishi. Na mwisho wa siku imeandikwa, alaaniwe amtegemeaye mwanadamu. Yaani mimi hapo nikizungumza, ukichukulia maneno yangu ni maneno yangu, hutamuona Mungu, utaniona mimi. Na kama ukiniona mimi, itakuwa rahisi sana wewe kuto kulishika na kulitii neno la Mungu, kwa sababu unaniona mimi, umuone mwenye neno. Kwa hiyo hii ni vita ambayo tunaendelea nayo kila wakati, na shetani anaendelea kuikuza. Swala la sheria za Mungu zinaachwa.
Maneno ya Mungu yanatupwa, watu wanaendelea tu mloengi mjakwabo tu vyenjobo wenyewe wanavijua. Matumizi mazuri ya miili yetu kama vile hekalu, miili yetu kama vile chombo ambacho na shetani na Mungu wanapenda kuvitumia kwa ajili ya faida za ufalme. Sikia nikwambie, shetani ama Mungu always watatumikisha mwanadamu tu katika kipengele chochote kile. Na anapotumikisha mwanadamu, anatumikisha mwili wako ambao unavaa hapa duniani. Kanuni ya roho yoyote kutumika kazi hapa duniani ni mpaka ivae mwili. Kwa hiyo inapovaa mwili, haitatafuta mwili wa kiroho fulani, unakuja kuvaa mwili wa viumbe vilivyopo hai hapa duniani. Hebu jifikirie mara ngapi umewahi kutumikishwa na shetani. Jifikirie mara ngapi umewahi kutumikishwa na shetani. Na hata kama uliwahi kutumikishwa, hutajua aliwahi kukutumikisha kwa sababu hata vita yenyewe haujui inavyopambana. Bwana mdio sana. Jitahidi kwenye maisha yako uwe ni mtu wa kujitathmini. Ndiyo maana Mkristo ni mtu wa kujioji kila wakati. Unapotembea hivi, unaenda mbele, unaangalia nyuma, unaona ni nini ama ni roho ya nani iliyopo nyuma yako? Ni roho ya nani inayokuongoza? Mawazo ambayo uliyawaza jana, mawazo ambayo uliyawaza masaa kadhaa kabla hujafika masaa haya, yalikuwa yanaongozwa na nani? Yalikuwa yanaongozwa na nini? Tunaishi maisha ambayo tunajisahau, tunaishi maisha fulani ambayo tunajisahau, yani hatuelewi nini ambacho kinachotokea. Yote hii ni kwa sababu hatuelewi vita ya kiroho ambayo tunaendelea nayo. Kwa hiyo nimekuonesha kwamba kuna sheria ya Mungu, alafu kuna mwili wa mwanadamu. Kipengele cha tatu ambacho kinazaliwa sasa na yote haya ni dhambi sasa. Yaani kama shetani akifanikisha kukufanya usitii sheria ya Mungu, anauleta sasa kwenye mwili, anaingiza sasa tamaa zake na kukufanya ukae mbali zaidi na sheria za Mungu, na matokeo yake kinachozaliwa hapo ni dhambi. Kwa hiyo hii dhambi haiji tu kwamba inatokea, hapana, dhambi inatoka mbali. Ndio maana dhambi inaanzaga katika ulimwengu wa roho, na ndio maana tuko na vita katika ulimwengu wa roho. Dhambi inaanza kwanza kutafuna sheria ambayo umepewa. Ikisha kufanya wewe ukose kuitii sheria, inaanza sasa kushawishi mwili wako. Huo mwili wako unaanza kusetiwa sasa uweze kuishi sawasawa na ule ukiukwaji wa sheria. Kinachotokea baadaye, unapotii tu hiyo dhambi, unapotii tu hiyo tamaa, dhambi inazaliwa. Yakobo 1:15. Unapotii tu hiyo tamaa, moja kwa moja unakuwa mzazi, unazaa dhambi. Karibu.
Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
Bwana asifiwe sana. Bwana tukuzwe.
Amen.
Ile tamaa ikiisha kuchukua mimba inazaa mauti. Kumbuka, hii tamaa inaingizwa sasa baada ya wewe kutolewa kwenye sheria. Na hii tamaa ikiisha kuchukua mimba inazaa mauti. Yaani matokeo yake inazaa dhambi plito. Matokeo ya tamaa ni dhambi. Na kuna neno moja hapo ambalo tunatakiwa tulielewe. Dhambi ikisha kukomaa, sio ukishafanya dhambi, dhambi ikikomaa inazaa mauti. Kwa lugha nyingine, unaweza ukawa bado unaishi maisha ya dhambi, ila dhambi yako haijakomaa, ndio maana mauti haijakupata. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tuna Wakristo wengi kanisani wanaishi maisha ya dhambi, ila dhambi hazijakomaa. Siku zitakomaa, mtaona matokeo yake ni mauti. Na mauti hii ni aina mbili. Mauti ya mtu kuamua sasa kuanguka, ama mauti ya mtu kufa kabisa.
Lakini yote haya ni kwa sababu kutokuwa makini ya namna gani ya kupambana vita ya kiroho. Kwa hiyo baadaye tutakapokuja kuanza, tutakuja kuona nguvu aliyonayo shetani, nguvu aliyonayo adui, nguvu aliyonayo shetani. Nikupe tu utangulizi kidogo kwamba kwa nini nataka tuone uweza alionao shetani. Kwa sababu hata Waefeso ametuambia tuwe hodari ili tuweze kupingana na hila. Yaani huyu kiumbe ambaye tunakwenda kushindana naye sio kiumbe wa kawaida. Ni kiumbe ambaye ana nguvu, ni kiumbe ambaye anajua nini haswa kusudi na lengo lake la yeye kuja hapa duniani. Bwana amesifiwe sana. Shetani anajua nini haswa kabisa ambacho anachokifuata kwenye maisha yako. Uwe makini sana na adui ambaye anajua lengo la yeye kuja ndani ya maisha yako. Hatarizika mpaka atakapotimiza kile ambacho anataka. Kuna mahali labda shetani analenga aingize ugonjwa kwenye maisha yako na kuhakikishia hatatoka mpaka huo ugonjwa upatikane. Kuna mahali shetani ametaka kuingiza vurugu baina ya wewe na jirani yako, hatatoka mpaka acha anachonganisha tu. Kuna mahali shetani anataka kuharibu maisha yako, anataka kuharibu ndoa yako, anataka kuharibu familia yako, hatatoka mpaka atimize kusudi lake. Yaani kama ilivyo kwa Mungu kwamba neno lake alitamrudia yeye mpaka litakapoyatimiza makusudi yake, vivyo hivyo hata shetani anapoingia kati ya watu aendi akuachi mpaka atakapotimiza malengo yake. Kwa hiyo naomba tusimame juu, tuombe hata dakika chache, tumwambie Mungu atusaidie ili kwanza tuweze kuzishika sheria zake, lakini mbili, tuweze kuiweza miili yetu. Maandiko yanasema kila mtu na uweze mwili wake katika utakatifu. Kwa hiyo tuweze kuiweza miili yetu, lakini jambo la tatu, tusiweze kukumbwa na utekelezaji wa haya mambo, yaani katika utendaji wetu wa dhambi. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Yawe kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Yawe kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Yawe kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa, Baba umwaminifu Bwana. Yawe kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila Siku kila saa umwamini. Baba, ninakuhimidi Jehova Mungu wa milele. Bwana, tuko mbele zako wakati na wasaa mzuri kama huu.
Baba, tazama tuko mbele zako Mungu, twajikabidhi
Uhimidiwe Bwana, upewe sifa kwa ajili ya uweza wako. E Bwana, tunaendelea Bwana kujikabidhi kwako.
tumepata Bwana kuyasikia maneno matakatifu, nasi Mungu twajikabidhi
Tunaendelea Bwana kushukuru kwa sababu Bwana ya kuendelea kuwa nasi. Uhimidiwe Bwana, upewe sifa kwa ajili ya uaminifu wako.
Bwana yote ambayo tumepata Bwana kuyalisha.
Baba, tunakuja mbele zako, tunaomba Bwana utusaidie sana.
E Mungu, uweze Bwana
Tunaomba Bwana utuwezeshe Bwana, tunaendelea Bwana mahali hapa.
Mungu tupate Bwana tuweze Bwana
E Bwana, tunaendelea Bwana katika maisha haya kukuamini wewe, kuyatii maagizo yako ni vita.
uweze Bwana
Bwana, tunaomba utusaidie Bwana.
tuweze Bwana
Bwana, tunaomba utuwezeshe Bwana. Kaweze Bwana kuzitii Bwana sheria zako. Kaweze Bwana kusimama Bwana sawasawa na neema yako.
Bwana kutusaidia Bwana,
Kaweze Bwana kutuwezesha Bwana katika madhaifu yote ambayo Bwana uko nayo. Tunakuhitaji Mungu wa milele ukatusaidie.
tuweze Bwana kutawala miili yetu
Tunakuhitaji Mungu wa milele ukatuwezeshe. Tunakuja Bwana mbele zako, tunaomba msaada wako.
Mungu, tukaende na wewe Mungu,
Tunakuja Bwana mbele zako, tunaomba uweza wako e Bwana. Tawala Bwana maisha yetu, tawala Bwana hatua zetu, tawala Bwana njia zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
tawala Bwana mawazo yetu Mwenyezi Mungu,
E Bwana, tunaendelea Bwana kukuomba utusaidie Bwana, utuwezeshe, tusaidie Bwana, utuwezeshe katika jina la Yesu Kristo.
tawale Bwana kwa namna yote
Baba, naendelea Bwana kukuomba tuwezeshe Bwana ndani ya neema yako, tukatembee Bwana sawasawa na mapenzi yako.
Bwana, maisha yetu Mungu yatawaliwe na wewe.
Ninakualika Mungu wa milele ukatusaidie, nakualika Mungu wa milele ukatuwezeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mungu uliye kweli, uweze Bwana
E Bwana, nitangulie Bwana. E Bwana, niwezeshe Bwana ndani ya njia zako Bwana, ndani ya njia zako Bwana, ndani ya njia zako Bwana.
kuhitaji wa Mungu
Ninakualika Bwana unisaidie sana. Kaishi Bwana sawasawa na sheria yako, kaishi Bwana sawasawa na maagizo yako. Shetani Bwana asije akatunasa Bwana, shetani asije Bwana akatunasa Bwana, akatutoa Bwana katika malengo yako, katutoa Bwana katika kusudi lako, katutoa Bwana katika njia zako.
miili yetu katika Bwana wewe Mungu, tubaki na wewe katika
Tunakualika Bwana ukatuwezeshe, tunakualika Bwana ukatusaidie katika jina la Yesu Kristo.
Mungu, tubaki na wewe, utusaidie Bwana, uweze Bwana
Uhimidiwe Bwana, upewe sifa kwa ajili ya yote. Endelee Bwana kutuwezesha.
ukaweze Bwana kutuwezesha, uweze Bwana kutuonekania, uweze Bwana
Asante Mungu wa milele, asante Mungu aliye kweli. Saidia Bwana katika hali zote, saidia Bwana maisha yetu tunapoendelea Bwana kuwepo chini yako.
Bwana kutembea. Tunaamini Mungu utakuwa nasi, tunaamini Mungu utakuwa nasi.
Tunakualika Bwana tutie nguvu, tuwezeshe Bwana katika hali zote. Asante Mungu wa milele, asante Mungu wa neema, asante Jehova.
Tembee na wewe tuyatii maagizo yako. Onekana Mungu uliye kweli, uweze Bwana kutusaidia ya Bwana maeneo yote.
Kualika Bwana.
Tunaamini Mungu utakuwa nasi. Tusaidie Bwana.
Asante Yesu Bwana kwa ajili ya uaminifu wako. Endelea Bwana kutufanya kuwa jinsi ambavyo unavyopenda wewe, huku Bwana tukiendelea kuwa hodari katika maisha yetu yote Bwana, kukuamini wewe. Kwa Yesu Bwana tunaomba, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Leo tumeweka tu msingi, tutakuja sasa kufanya kwa upana somo hili baadaye. Kwa hiyo Mungu atubariki sote, amen.
Amen, amen. Nifanye utakavyo, nifanye utakavyo, Mungu nifanye utakavyo, Bwana nifanye utakavyo, imba nifanye, nifanye utakavyo, nifanye utakavyo.